Shukran sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwangaza, na ni katika kipindi cha Nafasi Nyingine ambapo tunaendelea kuangalia ama kuangazia jambo ambalo huwa linasumbua watoto na haswa watoto wa wasichana, na sana sana katika jamii ya Kimasai, wale ambao wanapitia katika kuozwa katika ndoa za mapema. Hii leo niko katika upande wa Total katika kaunti ya Narok, ambayo siku ya leo tunaenda kuongea na msichana ambaye amepitia changamoto kama hizi na ataweza kutuelezea maisha yake. Lakini pia wewe nakupa nafasi ya kwamba ungekuwa na changamoto ambazo unapitia katika maisha. Ni katika kipindi cha Nafasi Nyingine ambao huwa tunaangazia mambo ama pandashuka ambazo sisi kama binadamu huwa tunapitia, mambo kama unywaji wa pombe, dawa za kulevya, mambo kama hale uhalifu ama pia addiction ya aina yoyote. Tunakupa nafasi ya kuweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ambayo ni 2291422 914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV, kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Siku ya leo tuko naye msichana ambaye anaitwa Jackline, ataweza kutueleza ya majina yake, manake ni majina ya Kimasai na nimefika katika sehemu hii na ni kweli ni wakarimu kabisa. Shukran sana na karibu sana, tukaweza kuendelea pamoja na ukaweza kumakinika. Jina langu ni Margaret Kambo. Asante sana na karibu sana Jackline.
Asante.
Kwa kuanzia unaweza ukaelezea ama ukatuelezea jina lako kamili na tukaweza kujua Jackline ni nani?
Asante. Kwa jina langu ninaitwa Jackline Konini Shongo na nimetoka sehemu ya Naikara huko Embash.
Na hiyo iko katika kaunti gani?
Ya Narok.
Bado ya Narok. Hapa tuko ni katika rescue center.
Yeah.
Unaweza ukatuelezea ni nini haswa kilikuleta mahali hapa, manake hapa si kwenu nyumbani?
Hapa mahali kitu yenye ilinifanya nikuje hapa, nikiwa mdogo nilikuwa sasa ni kama miaka 10 hivi. Babangu juu sikuwa kwa mamangu, so nilikuwa nimepelekwa na sistangu mdogo niende kwake. So vile alinipeleka huku niende nimshikie watoto, vile nilikaa ikafika wakati babangu alikuwa anataka kunirudisha nyumbani. Na mimi vile hapo sasa nikajua kuna kitu lazima itendeke.
Ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa na babako na mamako ama maisha ilikuwa vipi kwanza pale tukianzia katika malezi yako ukiwa mtoto mdogo?
So vile tu mamangu ameacha kuninyonyesha, nilipelekwa nikiwa mdogo sana.
Ukapelekwa wapi?
Nikapelekwa kwa sistangu sasa mwenye alinilea. So vile nilienda pale, tukakaa pale. So vile nilitaka sasa kuanza kutaka kwenda shule kama watoto wengine. Babangu saa vile alisikia hivyo, akasema juu akajua ni kuna kitu lazima itendeke kama sitakubali, juu nikikaa kwa sistangu labda yeye angenitetea niende shule. Lakini vile alisikia hivyo ati nataka kwenda shule, kabidi akuje kwa sistangu sasa akuje nipeleke huko nyumbani.
Akukujie kutoka kwa sister yako uende nyumbani.
Niende nyumbani.
Na alikuwa hataki uende shuleni?
Aa.
Unaweza sema ni kwa nini hakutaka uende ukasome?
Hasa sema kenye ilimfanya asifikirie na labda anaona kama msichana hatatoboa kwa maisha. Maana anasaona kama msichana haezi fanya kitu ambacho kijana anaweza kufanya.
Aliona ya kwamba masomo sio muhimu kwa mtoto wa msichana.
Ndio.
Aliposikia utaenda shule akakukujia kwa sister yako na akakupeleka nyumbani.
Ndio. Faa vile alinipeleka huku.
Yes.
Sikukaa na amani, ikabidi nikamwambia, tukasema tukaanza kugombana kwa nyumba kwa sababu ilimbidi nikuwe tu nakaa na sasa mamangu yeye akageukiwa akaambiwa ni yeye ndio ananimwambia mimi niende shule.
Ulikuwa katika umri gani?
Ni kama miaka 10 hivi.
Ukiwa miaka 10. Mama yako alikuwa anataka uende ukasome?
Ndio.
Na alikuwa anakuunga mkono?
Ndio.
Lakini sasa kwa nini yeye hakuweza kumweleza baba we ukasome?
Kwa sababu nasasema kama yeye sasa akiwa ni kama baba ndio kusema. So angejitetea.
Na uko na watoto wengine wenu wakubwa ambao walikuwa wamesoma ambao ni wasichana?
Hapana. So juu hiyo ndio ilinifanya, juu vile nilikuwa naona hao vile anateseka na vile maisha yao iko, mi nilitamani sana kwenda shule ndio niweze kuja kuwasaidia wale wengine wadogo.
Na wakati alikataa kukupeleka shule, maisha yaliendelea vipi pale sasa ambapo sasa huendi shule na uko pale nyumbani ili hali bado wanagombana kwa sababu yako?
Walianza kugombana na mamangu akabidi, so akakuwa ni kuchapana kwa nyumba, haina amani. So ikafika wakati saa mamangu tena saa vile aliona maisha inaendelea kuwa ngumu, akabidi naye asa kuniambia nikubali, yani nikubali tu. So vile
Kwa hivyo yeye pia aligeuka na akarudi upande wa baba yako wa kusema usisome uende ukaolewe.
Juu hali ilikuwa ngumu sasa. Ikafika wakati hakuna mtu mwenye anasongelea, yani hakuna amani kwa familia. So ikabidi naye ageuke aende kwa baba yangu.
Ndio kukuwe na amani sasa.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, hilo ni changamoto ambao wamama ama sisi kina mama huwa tunapitia. Wakati mwingine unajipata unafanya mambo ambayo ama unakubaliana na baba ya watoto ili ukaweza kupata amani katika familia yako. Jackline, asante sana kwa kuweza kutuelezea hilo. Wakati ambapo baba yako na mama yako waliweza kushirikiana, maisha kwako yalikuwa vipi?
Yalikuwa ngumu sana kwa sababu ili hiyo sasa kuambiwa siendi shule na vile nilikuwa mdogo, nilikuwa natamani sana kuja kuwasaidia ndugu zangu kwa sababu mi sikuwa nataka kupitia maisha ambayo walipitia na sikuwa nataka kuona vile mi maisha yangu ama watoto wangu sitaki wakuje kuwa maisha wapitie maisha ambayo mi nilipitia. So vile walianza kugombana hapo, ikafika mahali sasa hakuna mtu ambaye anaweza niunga mkono.
Uliwachwa peke yako sasa?
Niliachwa peke yangu. So hata ikabidi mimi sasa nijitetee mwenyewe. Ikafika kuna mama mwenye
Ulikuwa unajitetea kwa nani?
Sasa vile nilikuwa pale, sister yangu yeye mwenye nilikuwa nyumba Kwake.
Kwake.
Akafika saa vile si hata naye alikuwa anaambiwa labda ni wewe ndio ulimwambia msichana Asome ndio juu ulimlea kwako kwa nyumba yake.
Asome.
Sasa ingebidi yeye akamwambia babangu. So mi sina kingine, peleka tu. Saa vile nilikuwa kwetu sasa nyumbani, maisha ikaendelea kuwa ngumu juu hata chakula yenyewe singekuwa nakula.
Au unapatiwa chakula pia?
Hapana, si kupatiwa. Kwa ajili ya ile hasira ama maisha ambayo nilikuwa napitia, ningeweza kuwa hata sikuwa nahisi kukula. So mamangu hiyo ikakuwa ni changamoto sana kwangu. So vile nilikaa, nikakaa, kuna zangu mwenye alikuwa hapo tu, mwenye aliolewa sasa, si kuona shida ambayo ninaipitia ya kupenda, Hakufurahia.
Hakufurahia.
So baada ya wiki moja kupelekwa kwake kwetu sasa kwa babangu, akaniunga kasa naye akaniunga mkono na akabidi akakuja, so akatafuta mtu mwenye atanisaidia. Vile kapata mama mwenye sasa alikuwa anataka hata naye msichana mwingine akuje aje apate usaidizi yenye nami tu Asiolewe pia kama vile mi nilikuwa nahitaji.
Asiolewe pia.
So vile alikuwa pale naye akapata hiyo usaidizi, akamwambia so ikabidi naye akakuja nyumbani. So mi vile alikuja, si tukaongea, alafu naye tukatoroka pale mahali yenye nilikuwa naleshuta, mahali yenye naitwa House of Love. So pale vile nilienda, nikaenda pale tukakaa wiki moja hivi.
Sasa wakati uliambiwa ya kwamba utaolewa na kuna ule mama ambaye pia mtoto wake ama ule msichana ambaye alikuwa anaambiwa ataolewa, ndio uliamua ama ulichukua jukumu ama ulifanya uamuzi ukaamua sasa hapa ni kutoroka, nitatoroka. Manake usipotoroka utaozwa. Yule ambao ulikuwa unaozwa kwake ulimjua?
Hapana, wala sijaimuona.
Na wakati mliweza kutoroka na ule msichana, mlienda wapi na kuliendelea vipi?
Tulienda pale kwa House of Love ambayo tulikaa wiki moja. So ule baba mwenye alikuwa karibu naye, mwenye ile nyumba, naye akatunga mkono. Vile tukakaa wiki moja, bado sasa Friday kufika, si akaenda kuulizwa baba yangu kama atakubali niende shule ama akubali kwenda jela. Sasa kuona hapo ni ngumu.
Pale ambapo ulipotelea, yule mtu ndiye alienda kwa babako kusema either uende shuleni ama aende jela.
Ni yeye ndiye alisema. So vile alifika pale kumwambia babangu either uende jela ama mpe mtoto aende shule. Vile hapo hapo babangu akasema sasa nitampea aende shule, lakini sitampea aende kwa sister yake. Hiyo ni juu sasa sikuwa na lingine la kusema. Kabidi saa ule baba akaelewa, yeye akasema labda atakubali aipeleke msichana shule. So si Saturday mamangu akakunikujia pale kwa House of Love. Vile alinikujia huko tukapeleka. Kufika nyumbani kuambiwa sitaki kukuona na msichana mwenye hata anaenda shule wala ni kukuona ukitaja jina la kuenda shule. Na
Alisema pale ya kwamba atakupeleka shule, lakini wakati ambapo ulirejea nyumbani alikwambia usitembee na mtu yeyote ambaye anasoma.
So kufika hapo nikaweza kuvunjika moyo, nikasema labda nilipata tumaini, lakini tena ninaishiwa na tumaini kwa sababu naona kama sasa hiyo ni wakati labda nitaolewa ama nitafanyiwa tu hata kwa sababu sikuwa nataka yote.
Utaolewa sasa. Na uliweza kukaa pale nyumbani ama kuliendelea vipi? Baada sasa ya unaona pale ameenda amedanganya na amekuhadaa pia wewe, na sasa ulikuwa na uoga huku unaweza kukula hasira na nini. Sasa tena umerejea pale umeona ya kwamba pia bado haupelekwi shule.
Vile nilifika sasa pale na kusikia ati siendi, ami babangu hakuwa anataka yani alikuwa tu na malengo ya kunitoa pale ndio nisiende kwenda shule.
Yes.
Na tena hakuwa anataka kwenda niende kwa sister yangu kwa sababu angejua angeniunga mkono na angenipeleka shule vile alisema. So akabidi anipeleke pale nyumbani ndio niende aweze kuniprotect ama nisiende usipate usaidizi ambayo mtu anaweza nisaidia.
Na hapo katika jamii yenu ama katika area ambayo mnaishi kuna wasichana wengi ambao wanapitia mambo kama yale?
Wengi sana. Naweza sema ni wengi kwa sababu pale watu wanaona kama maisha ya msichana kusoma si kitu. Na ndio nataka kusema ani mi nikiwa moja wao ama vile sasa nimefika hapa, namshukuru Mungu sana.
Amen. Asante sana Jackline, na tutakaporejea utatuelezea wakati ni vipi kulifika hadi ukajipata mahali hapa, manake babako alikuwa amekataa kabisa usome ama ukaweza kupata usaidizi wowote. Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Nafasi Nyingine. Ni jambo ambalo tunasikia ni mambo ambayo ni ya kusikitisha sana, wakati mzazi haswa anamkataza mtoto wake kusoma ama pia mzazi mwenyewe hamtakii mtoto wake mazuri. Ni jambo ambalo tunalisikia na Jackline akituelezea, ni jambo ambalo linatia hofu, lakini tutakaporejea ataweza kutuambia aliwezaje kufika katika House of Hope Rescue Center hapa Narok, na ili tukaweza kujua maisha yake pia katika sehemu hii vile alivyokuwa. Ni katika kipindi cha Nafasi Nyingine, na tunarejea baada ya kupata kopo la maji. Usibanduke. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Nafasi Nyingine, ni katika Mwangaza TV ambao huwa tunaangazia mambo ama changamoto ambayo sisi kama binadamu huwa tunapitia. Iwapo pia wewe ungekuwa na jambo ambalo ungependa kuwasiliana nasi ama kusemezana nasi na ili tukaweza kusaidia mmoja katika jamii, pia wewe tunakupa nafasi ya kuweza kuwasiliana nasi na ni kupitia nambari zetu za rafa ambazo unaona hapo kwenye skrini yako ni 22914 22914 ama Mwangaza TV Kenya kwenye YouTube na Mwangaza TV kwenye Facebook.
Kusikia maisha yake Jackline vile yalivyoendelea. Usibanduke, tukaendelea kumakinika pamoja. Asante sana na karibu tena Jackline.
Asante.
Tulikuwa tumefikia pale ambapo umetuambia babako amekutoa mahali pale na amesema atakusomesha, lakini amekurudisha nyumbani na kusema ya kwamba usitembee na watoto ambao wanasoma. Maisha yako yaliendelea vipi na ili ukaweza kujitoa kwa mara ya pili?
Sasa vile nilikuwa pale, vile alikataa, nikabidi sasa nitafute usaidizi wa mama mmoja mwenye alikuwa pale huku Ambasha. So vile nilipata huyo mama, sikuwa namjua kabisa, na alinisaidia. Vile ilikuwa Friday, akapata, so yeye akamtuma mtu mwingine, tukakuja akatupeleka pale. So vile alinipeleka pale,
Akawapeleka wapi?
Vile alinipeleka alinileta huku sokoni. So vile juu ilikuwa Friday, mamangu hakuwa nyumbani, hakuna mtu mwenye alikuwa.
Kwa hivyo ulitoroka kama hakuna mtu nyumbani.
Nilitoroka.
Manake kama wangekuwa pia mamako hangekubali ukatoka.
Angekubali. So ni hiyo ndio nilipata chance ya kutoka. Vile tukakuja Friday hivi, saa vile tulifika, sikuweza kuingia pahali. Kabidi tu akanileta direct hadi huku Narok. Vile alinileta huku, akanipeleka kwa children office. Ndio sasa nilipelekwa kwanza mahali naitwa Tasaru. Nilikaa huku, so vile tulikaa kama hii mwezi, hani mwezi moja pale. So vile tulikaa huku, huyo matron tena akatupeleka huku kwa children home. Vile huku sasa ya station ya watoto. Vile alitupeleka huku, saa ndio tukaitwa, tukaletwa hapa.
Na ulikuwa unawaambia challenges ama ulikuwa unawaambia shida ambazo ulikuwa unapitia na ili wakaweza kukusaidia, ama usiende ukapatane na wale ambao wanataka bado wasichana wakaendelea kuozwa?
Niliwaambia vile mimi nilikuwa nataka kufanyiwa.
Na wakati ulifika mahali hapa, ulipokelewa vipi, ama uliweza kuwaambia story yako, uliweza kuwaambia mashida ambazo unapitia, na baada ya kuwaambia walikuchukulia vipi?
Walinichukulia kama mtoto yao. Na sasema kama mzazi vile anampenda mtoto wake. Sikuona, na venye tena niliona furaha ambayo wananipa, yalinipa tumaini.
Na kuna katika, umesema katika society ama katika kijiji chenyu kuna wasichana wengi wanaozwa. Ni nini haswa kinafanya wazazi wakapenda, ama haswa mababa wakapenda kuoza watoto wao? Wengine labda hata wako na pesa ya kusomesha watoto lakini hawataki kuwasomesha.
Na sasema, kama niliposema awali, kama maisha ya msichana kusomeshwa pale ni ngumu sana. Juu anasaona msichana labda kwenda shule, atakuja kujua mambo mengi. Ama ataweza kupata mimba na hataweza kutoboa yale maisha ambaye wangetaka kufanya.
Na kwa wale wasichana ambao wanaozwa sana sana, wengine huwa wanajitakia ama kila mmoja anajipata ni kupelekwa kwa lazima?
Nasisema, hakuna mwenye anajitakia hayo maisha. Wanalazimishwa kwa sababu pale kwa Masai, unaozwa ukiwa mdogo sana.
Na wakati ambapo unauzwa ama unaozwa, wengi wanaishi katika zile ndoa hadi uzee wao, ama wengi huwa wanatoroka, ama pia wanashindwa kukimu ama kuishi katika yale maisha?
Kama sasa kwa Masai, unabidi uvumilie hayo maisha ambayo ulishapelekwa. Maana ukirudi ukwao ama kwenyu, bado tu utarudi kwa mzee, awe ni ngumu ama si ngumu. Utarudi tu, bado utaambiwa tu yale urudi kwako.
Na tangu utoke nyumbani na ukakuja sasa hapa kwa Rescue Center, maisha yako yamekuwa vipi? Maana pale mbele ulikuwa umeniambia kwamba ulikuwa umepatwa na hasira, ulikuwa umeshindwa hata kukula, kuendelea na maisha. Tangu utoke mahali pale na ukakuwa rescued ukafika mahali hapa, maisha yamekuwa vipi?
Maisha yangu yamebadilika sana, maana Yale lengo ambayo nilikuwa naitaka maishani ama ninataka kukua, nimeweza kupata tumaini.
Na kwa wale wasichana ambao wanapitia shida kama yako, unaweza ukawaambia nini wazazi wao ambao ni wao wanawapelekea ama wanaletea watoto shida kama ile? Watoto wanafika pahali wanapata stress, mtoto anafika pahali anafika hiyo kiwango ya kupotea. Wale wazazi unaweza waambia nini?
Kenye ningependa kuambia kijana, msichana anaweza kufanya kile ambacho mvulana anaweza kufanya. Unaweza nichukulia nikiwa msichana, lakini ninaweza kufanya yale ambayo kijana anaweza ama mvulana anaweza kufanya.
Kwa hivyo ni changamoto kwa wazazi wote. Na sana sana umesema ya kwamba baba ndiye mara nyingi anataka mtoto akaolewe. Unaweza ambia nini mama ambaye ako na uwezo wa kukataa lile jambo likafanyikia mtoto?
Ninaweza kuambia mama juu baba ako na uwezo sana kuliko mama. Lakini yeye akiunga msichana wake mkono, asikatalie, naye ataweza kufaulu. Maana atamuona kuna mwenye ananiunga mkono na ataweza toboa yule maisha ama ataweza kutoboa yale changamoto ambayo anaipitia akiwa msichana.
Ile uchungu ama ule uchungu ambao ulikuwa nao katika moyo wake yako na hasira uliweza kuisha wakati ulikuja mahali hapa?
Eh.
Na unaweza ambia nini watu ambao wako na rescue center kama hizi ama watu ambao uliweza kupata mama na ukamkimbilia na akaweza kukusaidia? Kuna wale wasichana wanakimbilia watu lakini wale watu hawawasaidii. Unaweza ukawaambia nini kwa sababu ulikimbilia mtu na akaweza kukusaidia?
Naweza kuambia mtu akikukimbilia ukuwe na huyo wito wa kusaidia, maana utamjua yule mtu kama utamkaribisha kwake na utaweza kujua yale shida ambayo anaipitia.
Maisha yako sasa unaweza sema ya kwamba umepata tumaini, ni jambo muhimu sana, sana ambalo umeweza kupata. Na pale nyumbani ambapo ulikuwa unataka kuozwa, kuenda shule, ukaona ni kama maisha yako yamefika mwisho. Unaweza sema ya kwamba Mungu amekupatia nafasi nyingine katika maisha?
Asisema ni Mungu, kama si Mungu singekuwa hapa, maana amenipa neema na amenipa kibali. Yale lengo ambayo nilikuwa nayo nikiwa mdogo, sikuwa naona pesa ya kwenda shule, lakini vile nilikuwa mdogo sana, hata wenyewe wakili yenye nilikuwa nataka kuwa sikuwa najua ni nini, lakini vile nilikuwa mdogo nakumbuka tulikuwa tunachunga kondoo, kamwambia brother yangu siku moja ninapenda kuja kuwa wakili. Na yale nikiwa mdogo sikuwa na sioni pesa ya kwenda shule na sina ani, lakini nilikuwa na hiyo lengo.
Haukuona ule uwezo. Na kwa wasichana unaweza sema ya kwamba msichana anaweza akafanikiwa, tukaambia wale wazazi ambao bado wanaona ya kwamba wasichana hawafai katika jamii ama wasichana hawafai kuendelea, wanafaa wakikua wanaolewa. Unaweza ambia nini hao watu wote?
Naweza kuambia jua ya kwamba kenye unaona haiwezekani yanawezekana kwa Mungu. Ukimchukulia msichana ni mtu ani hawezi kufanyia jambo, yanaweza kupitia hayo maono yake, ukimshika mkono ataweza kufanikiwa katika haya maisha.
Na wakati ambapo uko hapa na umekaa kwa muda gani mahali hapa?
Nilikuja hapa 2014.
2014. Ulisema ulitoka nyumbani ukiwa na miaka 10. Saizi uko na miaka mingapi?
Sasa vile nilikuja juu vile sasa mimi nilikuwa mdogo sana, so kenye nanishangaza juu awali sikuwa shule, so hiyo ndio ilinifanya, so vile nilikuja huku nikaanza kukaa tu, vile nilikuja nilienda shule haraka na namshukuru Mungu maana amenifungulia njia.
Na wazazi wako ambao sasa ulitoroka pale nyumbani na ni miaka 3 tangu ama ni kuanzia mwaka wa 2014, wanajua mahali uko?
Eh, wanajua, lakini si, ama labda wanajua shule niko shule.
Na wanachukua lile jambo vipi, ama pengine wanafikiria kukurudisha pale nyumbani wakaendelea kukusomesha? Wewe unasikia ama unajihisi vipi ukiambiwa ukaweza kurejea pale nyumbani utarudi?
Juu sijui kama kuna jambo lingine. Juu naona ukipelekwa saa ukiwa mdogo ama ukirudishwa pale nyumbani na akiona wewe bado uko mdogo, bado tu anaweza kufanyia yale jambo ambayo hukunataka.
Kwa hivyo sasa bado hauna imani ya kwamba ukienda wakuambie ni shule ni shule itakuwa labda wanataka pia kukuoza.
Juu sasa vile walikataa kuniunga mkono mara ya pili, ndio ilinifanya nikuwe na yani, sasa sioni kama wanaweza kubali.
Sema jambo la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama, ambaye ni msichana pia, ambaye amepitia changamoto kama zile ambazo umeweza kupitia, na ili ukaweza kumtia moyo.
Ningependa kumwambia msichana mwenye ananitazama, kupitia changamoto kwa maisha inaweza kufanya uwe mtu wa maana wa baadaye. Maana unaweza ona umefika mwisho katika maisha, lakini ukitia moyo na ukimweka Mungu mbele, daima utafaulu na utafikia yale lengo ambayo unahitaji katika maisha yako. Ukipitia majaribu ama ukipitia yale changamoto, inaweza kuwa hiyo ndio ladha yako ya kuwa leader wa kesho.
Asanti sana Jackline kwa sababu ya muda wako, kwa pia kukubali kusemezana nasi na kuweza kuelimisha jamii.
Karibu. Asante.
Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV na kipindi cha Nafasi Nyingine. Ni changamoto ambazo tumeweza kusikia kutoka kwake Jackline, na ni changamoto kwako wewe kama mzazi, idha ni baba ni mama, ama pia ni mtu katika jamii ambaye uko na uwezo wa kusaidia watoto kama hawa ambao wanapitia mambo kama yale ya kuozwa katika ndoa za mapema, ilhali wale watoto wenyewe hawajitaki hadi wanafika pahali ambapo wanatoroka pale nyumbani. Ni jambo lako wewe mwenyewe ujiulize, ni jambo gani unafanya kusaidia mtoto kama huyu, ama ni jambo gani unafanya kusaidia jamii. Ni katika kipindi cha Nafasi Nyingine, na tunashukuru sana kwa sababu ya muda wako na pia kwa sababu ya kutazama runinga ya Mwangaza. Tutaweza kuungana na wewe juma lijalo katika kipindi kama hiki. Tumekuwa katika House of Hope Rescue Center katika upande wa Total, katika kaunti ya Narok, ambapo tumeweza kukaribishwa na tumeweza kusikia jambo ambalo yeye Jackline ameweza kupitia, lakini ni vizuri ya kwamba tumesikia kwamba katika maisha ameweza kupata nafasi nyingine na Mungu amemfungulia njia na ameweza kuweza kuendelea na masomo kama vile alivyotarajia ama vile alivyotaka. Amesema ya kwamba alitaka kukuwa wakili, lakini pale nyumbani hangekuwa wakili kwa sababu hakusoma, lakini sasa Mungu amempa nafasi nyingine na anaona amepata kuona tumaini ndani ya maisha yake. Katika kipindi hiki huwa tunasema kwake Yesu kunalo tumaini, na pia katika maisha kunayo nafasi nyingine. Nimekuwa nahodha wako Margaret Kambo, hadi wiki ijayo. Mungu akubariki sana.